Ila wanawake hawana shukurani. Hivi unaniroga mimi? Sasa ananiroga hii iweje huyu? Mimi ni wakuniroga mimi, unaniroga mimi kabisa. Hivi unaniroga mimi Endelea kila kitu unachokifanya, hamuna shida. Wewe endelea tu.
Yaani nimechoka mume wangu ujue.
Na kweli umechoka. Chonka. Kama nze nkubali. Hivi wewe unakosa nini kwangu?
Mbona hasira mume wangu, umepaniki, unagomba, sijui tatizo ni nini?
Najua umeambiwa usiwe mkali wakati unaitengeneza hii. Wewe unaniroga mimi, unakoswa nini kwani? Kwani unakoswa nini wewe? Unakoswa nini? Ni kitu gani usichopata kwangu mimi wewe? Ni kitu gani ambacho ukipati kwangu? Unakuja kunichimbia dawa kuniroga wewe?
Hamna mume wangu, sio hivyo unavyofikiria.
Unasema nafikiria wakati nimekuta kitu unakitenda. Unakitenda kabisa, unaniambia sio ninavyofikiria. Sifikiri nimekukuta. Kwanza kabisa naomba hiyo dawa.
Sio dawa mume wangu. Kuna mti nimepewa na Mama Abduli ni wa kivuli, ndio maana nimechimba hapa ili nifanyeje nipande. Si unaona hapa hamna.
Hebu ulete huo mti tuuone wewe. Huo mti hapa hapa hakuna kujizungusha. Ulete huo mti. Leta huo mti. Sasa leo ombazi kwago pendwara. Wakwatirwamu. Ni mti gani huu? Ndio unataka kupanda hapa?
Ni mti wa kivuli.
Alafu mimi nilikuwa nakutania tu hata hivyo. Wala hata usinani. Mimi napigaga mkwara, nilikuwa napiga mkwara shuleni mpaka kila mmoja anashangaa. Alafu tunarudi katika action. Nilikuwa najua mimi si nilikuwa nimeshauona hapo.
Basi mume wangu nisaidie kuchimba.
Hamna shida, wala usijali, wala usijali.
Nikachukue maji mengine.
Wala usijali. Mswahili alisema fikiri kabla ya kutenda. Wembe hicho kabojo. Macho yani hapa wangekuwepo majirani cho. Lakini mwanaume kujiyami bwana. Jakosea sana.